Ni kawaida ya watoto wa Mungu. Amen, amen. Ukija umechoka kama msukule stahili, lakini baada ya muda mchache tu Yesu Kristo anakutengeneza. Yesu Kristo anakutengeneza, anaondoa mapepo, anaondoa magonjwa, anaondoa laana, anaondoa mikosi, anakutengeneza, anakukarabati, anakupaka mafuta, unatokelezea. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Amen. Na leo na habari njema, leo na habari mwenye laana leo inakuachia, mwenye mikosi inakuachia, uliyelogwa na wachawi leo wanakomeshwa na wanakuachia kwa jina la Yesu. Amen, amen. Shida nyingi za watu wengi sana ni kulogwa tu, kulogwa tu. Ukipata kazi inaharibika, ukitafuta kazi haupati, ukifanya biashara haiendi, wivu tu, wamekuloga. Lakini Yesu anasema njoni kwangu nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli lipo kwa Yesu Kristo. Pumziko la kweli lipo kwa Yesu Kristo, sio kwa mganga kienyeji wala sio kwa mwanadamu. Mwanadamu akikupumzisha leo, kesho na kusemanga, kesho na kuumiza. Mwanadamu akikupa chakula leo, ukala leo na kesho anakuchoka. Akikaa pembeni anaanza kukusema tena, unaona anahemea kwangu, angisha fariki yule. Huyo mwanadamu, huyo ni mwana. Lakini Yesu anapumzisha, Yesu analinda, Yesu anabariki, Yesu anainua, Yesu anaponya, Yesu anakutengeneza. Hata kama ni kabibi unakuwa kabiti, kama ni mbabu unakuwa ni mkaka. Amen, amen. Haleluya. Somo letu linasema kunyamazisha mateso ya kichawi. Kunyamazisha mateso ya kichawi. Kunyamazisha mateso ya kichawi. Kunyamazisha mateso ya kichawi. Sema kila mtu, 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Sema tena.
Kunyamazisha
Zisha mateso kwa nguvu zaidi.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Kwa nguvu zaidi.
Kunyamazisha
Mateso ya kichawi. Huko mwishoni pekee yenu. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Sijasikia. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Sijaelewa. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Mnasemea hapa. Ukimini hapo nitoa sauti hiyo. Rudia tena. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Kidogo umetoa katikati. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Wengine wamewategea. Yule namuona amekutegea. Rudia tena. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Huko peke yenu. 1 2 3. Ndio maana watu wazima nakaa kwa leo nimegundua. Ndio maana rafiki yangu pale mke wa Henry kakimbilia kule kwa watoto ili wamsaidie kuongea. Rudia tena huko kwa watoto. 1 2 3. Madhabahuni pekee yenu. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Kanisa nzima. 1 2 3.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Kwa nguvu zaidi.
Kunyamazisha mateso ya kichawi.
Kunyamazisha mateso ya kichawi. Ndugu zangu, hapa duniani kila mtu ana mateso yake. Dunia hii kila mtu ana mateso yake kabisa. Kwa mfano, mwingine anaweza kuwa na mateso ya uchumba. Akichumbiwa uchumba unavunjika. Kila akichumbiwa uchumba unavunjika. Kila akichumbiwa uchumba unavunjika. Kila akichumbiwa uchumba unavunjika. Mwingine hachumbiwi kabisa. Mwingine hachumbiwi kabisa. Yaani hata akijipendekeza kwa mkaka hachumbiwi. Amelogwa, yani wakaka ukimwona anaona kama moto. Anamuona kama simba anampitia mbali. Hachumbiwi kabisa. Toka usichana haja kuchumbiwa. Mateso yake ni kutokuchumbiwa. Lakini mwingine mateso yake anachumbiwa lakini uchumba unavunjika. Uchumba Unavunjika. Kila kichumbiwa dakika kidogo unavunjika. Kama ule mtu siku ile baada muombea hapa, mapepo yale yakalipuka yakasema tumevunja chumba zake 25. Tumevunja chumba zake 25. Hebu waza. Mchumba wa kwanza afanye, mchumba wa pili afanye, mchumba wa tatu afanye. Na sio kama afanye, mnachumbiana kabisa, mnapendana kabisa, katikati kuelekea kupeleka mali na kufunga ndoa unavunjika. Kama ingekuwa afanye basi msingeanza. Amen, amen. Ndege wawili hawawezi kwenda pamoja asipopatana. Mnapoona kwenda pamoja, maana yake nyota zote zinaoana, kila mmoja akamvutia mwenzie. Amen, amen. Lakini unachumbiwa unavunjika, chumbiwa unavunjika. Chumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10, ya 20, ya 25. Au sitoki. Kumbe nini? Una mateso, umewekewa mateso. Kwa mwingine yeye mateso yake ni chumba, mwingine mateso yake ni ndoa. Yaani hata kikaa, hata ale chakula ashibe, hana furaha kabisa ndoa yake. Akiwaza ndoa anaanza kama jehanamu ya moto, kama jehanamu ya moto. Akiwaza ndoa anaanza kama jehanamu ya moto. Yaani hana furaha na ndoa kabisa. Mateso yake yako hapo. Ni vurugu kwa kwenda mbele, ni adha kwa kwenda mbele, mateso kwenda mbele. Kwa mwingine mateso yake ni ndoa, lakini mwingine mateso yake ni mahusiano, mwingine mateso yake ni kazi. Hana amani kazini, kazini hakuna amani wala furaha. Mwingine mateso yake biashara, biashara haiendi. Akikaa ofisini, huyu anauza, yeye hauzi. Anakaa kutwa nzima, hata pesa haionekani. Jirani yake hapa anauza. Kwa hiyo mateso yake ni biashara. Mwingine mateso yake ni elimu. Kwenye elimu kwake ilikuwa ni ngumu. Amen, amen. Lakini mwingine mateso yake ni uchumi. Kwa hiyo mateso yametofautiana. Mateso yametofautiana. Lakini mateso yote leo Bwana ananyamazisha. Leo Bwana ananyamazisha mateso yote. Haijalishi kufiwa, haijalishi kutokuchumbiwa, haijalishi kutokuolewa, haijalishi afya, haijalishi jambo lolote la kusumbua kwa moyo wako. Yote inawezekana kwake aaminie. Na Yesu leo atakupumzisha kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana ile sura 12 mstari wa 7 hadi 12. Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 7 hadi 12 imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, wakapigana na yule joka na malaika zake. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Hebu sema ole wa bahari. Sema ole wa nchi na bahari.
Sema tena. Sema tena. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Hebu sema ameshuka kwenu. Sema tena. Mwenye ghadhabu nyingi, yani ana ghadhabu, ameshuka kwenu na ana ghadhabu nyingi. Kama unavyojua historia ya Biblia kwamba shetani alikuwa malaika sifa kule mbinguni. Miaka iliyopita shetani kabla hajawa shetani, Mungu akamuumba huyo malaika akampa jina anaitwa Lucifer. Lucifer. Maana Lucifer ni malaika ni nyota, ni mwanamke, ni malaika mwenye kung'aa kama nyota ya alfajiri. Ni mwenye kung'aa, mwenye kung'aa. Hebu sema mwenye kung'aa. Sema tena. Yaani Lucifer manake ni anayeng'aa kama nyota ya alfajiri. Kwa hiyo Lucifer akaumbwa na Mungu kama alivyoumba malaika wengine. Kama unavyojua Mungu ameumba malaika mbalimbali. Akaumba malaika maserafi. Maserafi ni malaika ngazi ya juu sana, wanasimama juu ya kiti cha enzi ya Mungu Baba. Wao kazi yao ni kumsifu Bwana. Wana mbawa sita wa malaika maserafi. Wanampepea Bwana, wanampepea Bwana huku wakiimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Malaika wa maserafi wana mbawa sita. Kwa mbawa mbili wanaruka, kwa mbawa mbili wanafunika miguu yao, na kwa mbawa mbili wanafunika nyuso zao. Ni malaika ngazi ya juu wenye mbawa sita. Mungu akaumba tena malaika wengine wanaita malaika maserafi. Amina, maserafi. Akaumba tena malaika makerubi. Hebu sema makerubi. Ni malaika ngazi ya juu. Akaumba tena malaika wengine wanaitwa malaika wenye uhai wanne. Malaika wenye uhai wanne. Malaika hao wenye uhai wanne, sifa yao wamejaa macho mbele, nyuma, kushoto, kulia, juu, chini. Ni malaika wanaitwa wenye uhai wanne, ambao malaika hawa wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Wale mimi naitaga mtandao wa Mungu. Naitaga mtandao wa Mungu kwa sababu wamejaa macho mbele, wamejaa macho nyuma, wamejaa macho kushoto, wamejaa macho kulia, wamejaa macho juu, wamejaa macho chini, na wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hiyo hao pia nao wanasifu mtakatifu, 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 mtakatifu. Yaani masaa yote 24 wanamsifu Mungu. Maserafi juu wanamsifu, makerubi wanamsifu, wenye uhai wanne wanamsifu. Na Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Mungu anafurahia uumbaji wake, anafurahia uumbaji wake. Akiangalia pale maserafi, pale makerubi, wenye uhai wanne pale. Amen, amen. Na kipindi kile alikuwa nayo Lucifer, malaika wa sifa, malaika mzuri. Yeye ameumbwa anang'aa sana, anang'aa sana. Ana kila aina ya mwanga kwenye mwili wake. Mwanga wa bluu uko ndani yake, mwanga mweupe uko ndani yake, mwanga wa njano, mwanga mwekundu, kila aina ya mwanga upo ndani ya mwili wake. Huyo malaika Lucifer ni malaika, ndani yake ana kila aina ya mwanga au kila aina ya nuru iko ndani yake. Yaani akijitikisha hivyo mwanga unatokea pale mzuri, mwanga wa bluu, mwanga wa njano, yaani mianga yote iko ndani yake. Amen, amen. Lakini sio mwanga tu, ndani yake Mungu akawekeza pia kila aina ya kinanda, kila aina ya kinanda au kila aina ya sauti, kila aina ya muziki uko ndani yake. Kwa hiyo ana uwezo akajitingisha tu hivi ukatokea muziki mtamu sana wa kumsifu Bwana. Amen, amen. Anaitwa nani? Lucifer. Sasa akaota kiburi, akaota kiburi, akajiona kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya mng'ao wake, kwa sababu ya mianga yake ile, yale majonjo majonjo yake yale, akaota kiburi, akajiona yeye ni bora kuliko Mikaeli, akaona ni bora kuliko maserafi, akaona ni bora kuliko malaika wale wengine, akaota kiburi, akajiinua. Alipojiinua akaanza kushawishi baadhi ya malaika walio chini yake. Kama unavyojua, malaika Mikaeli kibibilia ni malaika mkuu upande wa vita, yaani kazi yake ni ulinzi. Amen. Malaika Luciferi ni malaika mkuu, lakini yeye ni wa sifa. Chini yake kuna mamilioni ya malaika. Chini yake kuna mamilioni ya malaika wako chini ya Luciferi na chini ya Mikaeli na chini ya Gabrieli. Gabrieli ni malaika wa upashaji habari, lakini chini yake pia kuna malaika Wengi wanamtii Gabrieli. Kitengo chao ni kupeleka habari, kupeleka habari. Lakini malaika mkuu huyo ni malaika Gabrieli upande wa upashaji habari. Amen. Kwa hiyo Mikaeli malaika mkuu, Lusiferi malaika mkuu, lakini upande wa sifa, Mikaeli malaika mkuu upande wa ulinzi wa Mungu, na huyu mwingine malaika mkuu upande wa upashaji habari. Sasa Lusiferi akaota kiburi. Alipota kiburi sasa akaanza kushawishi malaika walio chini yake ili waungane na yeye wampindue Mungu, wampindue Mungu kule mbinguni. Unayelala niangalie huko. Utamu wa neno au utamu wa nini? Mwambie mwenzako soma. Amen, amen. Amen. Hebu mtikise mwenzako mwambie usilale. Mwambie ndio kwanza tunaanza safari. Amen, amen. Kwa hiyo huyu malaika akaota kiburi. Alipoota kiburi akawashawishi malaika wengine chini yake. Maandiko yanasema theluthi wakakubali. Theluthi ya malaika wakaungana na Lusiferi ili wampindue Mungu. Robo tatu ya malaika wakakataa. Waliokataa wale mpaka leo wako mbinguni. Ile robo tatu, ile robo, ile theluthi waliokubali wale wakaungana na shetani. Mungu alipoungana huyo Lucifer alipoungani, wale wote wamegeuzwa kutoka malaika wenye kung'aa wakawa mapepo. Wakawa. Kwa hiyo shetani alipolaaniwa na Bwana akageuzwa umbo akawa na umbo la joka, kwa sababu tu ya kushawishi wengine ili wampindue Mungu kule mbinguni. Amen, amen. Ndio maana dhambi kubwa sana ya shetani ni kutaka kumpindua Mungu, kujiinua, kujiinua. Ndio maana akasema yeye ajikwezaye atashuka na yeye ajishushaye atakwezwa. Amen, amen. Maana ilianzia mbinguni. Lucifer akajikweza. Alipojikweza Mungu akamporomosha mpaka kuwa pepo. Na leo ukisema kwa jina la Yesu anaanguka chini. Ukisema kwa jina la Yesu anateketea. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Sasa basi, mateso ulio nayo wewe, shida ulizokuwa nazo wewe, masumbufu uliokuwa nayo wewe, msingi wake ni huyo Lucifer, ambaye Lucifer kwa jina la zamani. Sasa jina lake halisi anaitwa Shetani. Anaitwa Shetani. Hebu sema Shetani. Hebu sema Shetani. Hebu sema tena Shetani. Jina lake halisi asili ni Shetani au joka. Amina. Shetani au joka. Lakini huyu shetani hata akimtokea mtu, kwa mfano akimtokea mtu, huwa hapendi kuitwa shetani. Huwa hapendi kuitwa yaani hapendi kabisa. Huwa anapenda umwite Mungu au mwite mkuu. Mkuu. Mkuu, mkuu, mkuu gani wewe? Wewe shetani tu. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana watu wote wanaojiinua wanapenda kuonekana. Kuonekana wao ni bora kuliko wengine. Nini? Wamekopi kwa shetani. Wamekopi kwa shetani. Katikati ya mtu na mtu, mtu anajiinua. Katikati ya vikundi, mtu anajiinua. Yaani kujishusha, mtu anaona kama anajizalisha, kumbe sio. Kanuni ya Mungu ni kujishusha. Ukijishusha, Mungu anakupandisha. Amen, amen. Angalia wote wanaojikweza, huwa hafiki mbali. Wanaojipandisha wote hawafiki mbali. Wanaojishusha ndio Mungu anawapandisha. Mgeni mwenzako kusoma. Mwambie umeelewa? Usipende kujikweza kweza. Utashushwa. Usiokaa pepo bure. Amen, amen. Kama ndio ofisini jishushe, kwa saa Bwana atakupandisha. Kama kwenye biashara jishushe, kwa saa Bwana atakupandisha. Popote ulipo jishushe, kwa saa Bwana atafanyaje? Atakupandisha. Amen, amen. Usijikweze. Ukijikweza kanuni ya Mungu na kuporomosha. Shetani akajikweza, Mungu akamporomosha. Kiukweli alikuwa mzuri. Lucifer alikuwa mzuri, jinsi alivyoumbwa mzuri, anang'aa, ana miziki ndani yake. Kosa lake ni kujikweza, kujiinua.
Hapo jiinua kaporomoshwa mpaka pepo, mpaka shetani. Angejishusha mpaka leo angekuwa mbinguni. Amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja kwa Mungu. Unaenda nyumbani kwa mtu, unakaribishwa nyumbani kwa mtu. Unakaribishwa nyumbani. Oh, mgeni karibu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mgeni umeisha. Kama ni mwanamke mwenyeji wako amekaribisha pale, toa vyombo na unaosha, maji na kuchota pamoja, kama kupika unapika. Amen. Mgeni ameshafika pale, analala mpaka saa 4. Analala mpaka saa 4. Alafu shuka tu. Alafu anauliza chai tayari. Wewe si mgeni? Sasa jamani, chai tayari. Maji yako tayari. Rafiki yangu hapo sio kama wiki utamaliza. Wiki hapo umalizi. Kama watu hawana nauli mwenyeji wako, hata kopa atakopa. Nauli hapo bwana, Mungu akutangulia huko na kwenda. Umeelewa? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ugeni umeisha. Baada hapo anza kufanya kazi kama mtumishi. Kama vyombo unaosha, kama kupika unapika, huku unachangamka na wewe. Wewe umekuwa bosi tena, umekuwa mama ya nyumba. Unagaloma tu kitandani, unagaloma tu. So nikaribisha bana kwa kaka yangu, kwa ndugu yangu, kwa ndugu yako, fanya kazi. Wenye nyumba saa 11 ashaamka, wao kwa madaladala kwa ofisini. Wewe unagaloma mpaka saa 4. Kwani asikufukuze? Jamani, uongo? Watu wa Mungu, uongo? Lakini mgeni ambaye anajishughulisha, anajishusha, yuko tayari kufanya kazi hapa na pale, atadumu nyumba hiyo. Nyumba hiyo wewe atadumu, kwa sababu anaendana na mazingira ya wenyeji. Amina. Amina majeshi. Kwa Lucifer akajikweza, akajiinua, akaona ni bora kuliko ni Mungu. Yeye ni bora kuliko malaika Mikaeli, kuliko Gabrieli. Akaona ni bora. Kwa tendo hilo akashawishi baadhi ya malaika ili wampindue Mungu aliyemuumba. Matokeo yake Mungu akamlaani. Hapo mlaani akageuzwa umbo, akawa na umbo la joka. Akawa na umbo la joka. Joka kubwa jekundu. Ndio maana wewe unataka ndoto unafukuzwa na joka kubwa. Maanake shetani anakutafuta kuangamiza. Au unaota vijoka vidogo vidogo. Maanake hao ndio wale malaika ambao waliokubali shetani kuungana naye. Nao wakabadilishwa umbo baada ya laana, wakawa vijoka vidogo vidogo. Ndio maana unaota ndoto kuna vijoka vijoka vinakufukuza kwenye ndoto. Maanake ni shetani na hayo mapepo, malaika walioasi mbinguni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ninaagiza ewe shetani, kuanzia leo mwisho kunifuatilia. Mimi sio ndugu yako, wala sio shangazi yako, wala sio mjomba wako. Mwisho kuanzia leo, kwa jina la Yesu, naweka mpaka wa moto, naweka mpaka wa moto kwa jina la Yesu. Usinipate kabisa kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu yote, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Shetani asikuweze, shetani asikupate, shetani asikuguse, shetani asiguse familia yako, watoto wako, biashara yako, nyumba yako, asiweze kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo huyu Lucifer yeye akaona kiburi, hatimaye akaporomoshwa. Unaposema shetani, maana yake kuna makundi manne ya mashetani. Kuna makundi manne ya mashetani. Ukisema ile shetani, wamegawanyika kwenye makundi manne ya mashetani. Kundi la kwanza la mashetani linaitwa majoka. Sema majoka. Sema majoka. Kundi ya majoka, hao ndio wale malaika walioasi mbinguni. Akianzia shetani mwenyewe na wale wasaidizi wake. Wanaitwa majoka. Ndio maana Yesu akasema ile Luka 10:19. Akasema tazama, Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Maanake tuna mamlaka, maanake tuna nguvu, maanake tuna uweza, maanake tuna upako. Upako huo wa kumshinda shetani kuanzia kwenye bichwa lake mpaka kwenye mkia wake. Ninaamuru shetani asikuweze kwa jina la Yesu. Akija kwako naamuru umshinde kwa jina la Yesu. Wakija wachawi uwashinde kwa jina la Yesu. Yakija mapepo uyashinde kwa jina la Yesu. Watu wenye roho mbaya wakija uwashinde kwa jina la Yesu. Amen. Na kuvuvia nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Na kuvuvia nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Imeandikwa, anakugusa wewe agusa Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Kwa hiyo shetani, kuna mashetani aina ya majoka. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, kuna mashetani aina ya majini, aina ya majini. Mashetani aina ya majini. Mashetani aina ya majini haya yaliyo mengi sana hayamjui Yesu. Mashetani aina ya majini, asilimia kubwa majini hayamjui Yesu. Hayamjui Yesu kabisa. Majini tofauti na haya majoka. Majoka hayo ni malaika walioasi. Ni malaika walioasi. Mungu aliwalaani, laana ya Mungu ikageuza umbo, wakawa na umbo la nyoka. Majini ni mashetani ambao wale wameumbwa na Lucifer mwenyewe. Majini ni mashetani yaliyoumbwa na Lucifer mwenyewe au joka lenyewe. Siku moja kuna mmoja alitoa ushuhuda akasema alikuja kule kuzimu chini ya bahari, akamwona shetani ambaye ni joka kubwa sana. Akamwona shetani akibeua hivi. Akibeua. Unajua maana kubeua? Unajua maana kubeua? Akibeua, yaani kama amekula kashiba sana. Kashiba sana. Hapo kama anabeua hivi. Akibeua hivi, anakwambia yanatoka majini ndani yake duniani huko inawaingia watu. Yanawaingia watu, ni mtu anakuwa na kihemuhemu kwenda kupiga swala. Umeelewa? Umeelewa? Akibeua hivyo, maroho yanatoka, mashetani yanatoka, majini yanatoka ndani yake akibeua. Sasa nakwambiaje? Anasema yale majini yakija duniani yakimwingia mtu, ndio pale mtu ni Mkristo anatamani yeye kusilimu. Tuko darasani watu wa Mungu. Mwenye masikio na asikie, mwenye ufahamu na aelewe. Mimi siku moja alikuja mama mchungaji wa KKKT akatoa mashtaka. Mchungaji, mwanangu ana swali swala tano. Baba yake mchungaji wa KKKT, mama yake ni mchungaji, mama yake ni mama mchungaji wa KKKT, lakini mwanae anapigwa swala tano. Anapiga swala tano, swala tano. Mchungaji, moyo unaniuma sana. Moyo unaniuma sana. Mwanangu nampenda mno. Amen, amen. Amen, amen. Nikamwambia, akamwambia aje. Baba hawezi kuja kabisa. Nikamwambia anakuja. Nikamwambia tuombe. Nyuma yake nani fulani? Nikasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatuma malaika kule kukupatia mama. Ukimwambia tu yale majini akose nguvu kumzuia. Kwa jina la Yesu akubali, Jumapili inayofuata akubali kuja kanisani. Naambia ndio kamwambia. Kweli ndio kumwambia kukubali. Jumapili yake akamleta kanisani. Amen. Nilivyoisha ibada nimekaa naye hivi. Hapa peusi kweli kweli. Nikamwambia tocha makaburini. Tocha wapi? Hey, mwenye masikio sikia huku. Amen. Unayesinzia amka. Unayesinzia amka. Hapa peusi anakwambia tocha makaburini. Amekudanganya nani kwamba makaburini kuna tocha kuangalia? Mungu alimtia alama Kaini. Nakumbuka eh? Hii ni ishara ya laana. Ni ishara nini?
Kwa sababu Kaini alimuua mdogo wake Habili. Alipomuua Habili mdogo wake, Mungu akamwambia Kaini, mdogo wako yuko wapi? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa mdogo wangu? Wewe Mungu vipi? Mungu akamwambia, sikiliza, kwa sababu hiyo sasa wewe umelaaniwa. Laana kubwa, naomba nipunguzie, nikienda kwa ataniua, sivile basi. Wacha nikutie alama. Wacha nikutie ili wasikuue. Leta uso wako. Akambandika alama hapa siku na nda ili asiuawe. Ili asiuawe. Kwa Kaini akawa ni mtu ambaye hana makazi. Akaenda huko anatimuliwa, akaenda anatimuliwa, akaenda anatimuliwa, yote ni kwa sababu ya laana hivi. Sasa ile ni ishara ya laana. Lakini Ibilisi anageuza kibao, anakwambia torch kwa makaburini. Wewe waza kwa kila kawaida. Mule ni udongoni, giza totoro. Torch wewe unaona nini mule? Akila kawaida tu, akila kawaida tu, haina haja mpaka usome chuo kikuu. Lile pale ni shimo, lile ni shimo, unachimba shimo, unaingiza maiti alafu unaifukia. Unaifukia kabisa. Chini. Alafu kwa tochi ile utaonaje kwa chini? Huo ni uhuni. Huo ni uhuni ile kuwateka watu. Lakini Mungu ametokea neema kung'amua hayo. Amen, amen. Mwenye masikio na asikie, mwenye kuelewa na aelewe. Jumapili ilipofika, yule mama na mwanae akamleta kanisani. Nikakaa naye. Nikamwambia, rafiki yangu, babako si mchungaji wa KKKT? Ndio mchungaji. Mamako si mama mchungaji? Ndio. Sasa inakuwaje wewe unapiga saratani inakuwaje? Amen. Nipo kwenye mashetani aina majini. Sawa eh? Aina ya kwanza nimesema majoka, aina ya pili majini, aina mashetani. Sasa inakuwaje wewe una kabisa hapa peusi sana hapa nini hiyo? Hai tochi ama hii tochi siku ya nini hii ndio kusaidia kuona mwanga. Sawa sawa. Amen. Inakuwaje sasa rafiki yangu wewe mbona hivyo